Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo, mambo yakiendelea kuwa mazito kwelikweli kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huku akiendelea kufanya sajili mbalimbali kwenda kukiboresha kikosi chao cha wana Lunyasi. Taarifa kwa umma, tunapenda kuwataarifu umma kwamba tumeridhia maombi ya Prince Dube Mpumelelo kuvunja mkataba wake nasi aliyoyatoa Machi 24. Hatua hii imefuatiwa na kitendo cha mchezaji huyo kutimiza matakwa ya kuvunja mkataba huo kati ya Prince Dube Mpumelelo pamoja na klabu ya Azam Football Club. Mambo yameendelea kuwa mazuri sana kwa upande wa Prince Dube kuweza kukamilisha kile ambacho walichokuwa wakihitaji klabu ya Azam Football Club. Taarifa ya awali, Simba walianza kutuma maombi ya kuhitaji huduma ya Prince Dube, na ukumbuke kwamba mara kwanza kabisa klabu ya Azam waliweza kutoa press release huku ikieleza kwa maana kwamba Simba wamekuwa moja ya vilabu mbalimbali ambayo waliokuwa wakihitaji huduma ya Prince Dube Mpumelelo, na fedha ambayo walioweza kuipeleka ilikuwa ni fedha ndogo, na klabu ya Azam wamesema kwamba milango iko wazi kwa klabu yoyote ambayo inayohitaji huduma ya Prince Dube Mpumelelo, mambo yaende kuwa mazuri kabisa. Klabu ya Azam nao pia waliweza kuliweka wazi hilo, na huko klabu ya Simba wakiendelea kulifuatilia kwa upana zaidi. Na taarifa ya awali, Simba walipeleka fedha ndogo na Azam walikuwa wanahitaji fedha kubwa kwelikweli, na mara pili Simba walienda na fedha nyingi kwelikweli, lakini mapenzi ya mchezaji huenda kawa yanaenda kuamua katika sakata hili la uhamisho kutoka klabu ya Azam, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Tetesi nyingi zikieleza kwa maana kwamba Prince Dube yeye ataelekea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana kwamba Dar es Salaam Young Africa ndiyo klabu pekee ambayo yeye anayohitaji kwenda kuitumikia msimu unaofuata. Tusubiri na tungoje kuona hiki ambacho kinachozungumzwa kwa hivi sasa, huku Rais Heshima pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na pia ameweza kuweka wazi swala zima linaloendelea kwa hivi sasa kuhusu Chota Clatous Chama. Amesema kwamba Simba kama itakuwa inamhitaji mchezaji yoyote yule kutoka taifa hili la Tanzania, na kama mchezaji atakuwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama wao Simba watakuwa wanahitaji huduma ya mchezaji huyo, basi hakika mchezaji huyo ataendelea kusalia katika viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kama mchezaji atakuwa katika mipango naye msimu unaofuata, basi Simba haitaweza kukaa na mchezaji ambaye wao wanaye muhitaji kwa 100%, basi wao hawataweza kumwacha mchezaji huyo, na kama mchezaji wao wakiwa hawamuhitaji, basi vyovyote vile itakavyokuwa wao ndio ambao wataweza kuchukua maamuzi hayo ya kumruhusu huyo mchezaji na kuelekea katika changamoto zingine. Hilo ndio kitu ambacho alichoweza kukizungumza Mo Dewji. Amesema kwamba mazuri yako mengi ambayo yanayoweza kujili katika klabu yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu misimu mitatu tumeweza kupoteza taji hilo ligi kuu Tanzania bara na kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa hususan na kombe hili la NBC Premier League. Mo Dewji amesema kwamba tunajua mashabiki wa Simba hilo limeweza kuwakwaza tangu pale klabu yetu kuweza kufanya vibaya, lakini ni waahidi tu mashabiki wenzangu na wanachama kiujumla, tukae kwa kutulia, kwani kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kinaenda kufanyiwa maboresho makubwa kweli kweli, na ule ubora wa klabu ya Simba unaanza kurejea katika kipindi cha hivi karibuni. Mambo endelea kuwa mazuri zaidi. Mo Dewji aliweza kuposti ama kuandika maelezo kwa maana kwamba kuwauliza mashabiki wa Simba na wanachama na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Amesema kwamba wapi ambapo kikosi chetu kuna haja ya kwenda kufanya maboresho, nitajie ni eneo gani la kikosi chetu kunahitaji kwenda kufanyiwa maboresho. Hii ni kauli ambayo Mo Dewji ameiandika kwenye kurasa yake huko Twitter pamoja na ukurasa wa Instagram, huku akieleza kwamba anahitaji maoni ya mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania, wapi eneo ambalo Simba wanahitaji kwenda kufanya maboresho. Message zilikuwa nyingi kweli kweli, na kila mmoja akiweza kulitolea ufafanuzi hilo na kila mmoja akijaribu kuliweka sawa hilo. Comment zilikuwa nyingi kweli kweli, na kila mmoja akiwa anazungumza lake, anasema eneo hili lina haja kwenda kufanyiwa maboresho. Lakini hilo ndio kitu ambacho alichokuwa amekiuliza Bwana Mo Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba na pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo ya Simba. Simba mpaka hivi sasa imeshaweza kufanya sajili 9 kwa wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo siku za hivi karibuni wataenda kulitangaza hilo, wachezaji gani na gani watakuwa wameweza kufanikisha sajili hizo. Na vipi kuhusu thank you kwa upande wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba bado zinaendelea kutolewa, lakini kwa baadhi ya taarifa ambazo nilizokuwa nazo kwa wachezaji hao ni kuhusiana na wale wachezaji ambao watakayeweza kuondoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Zipo taarifa zikimhusu Fabrice Luamba Ngoma, kwa maana kwamba naye pia hatakuwa moja kati ya wachezaji ambao watakaoweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata 24 25. Sadio Kanouté Putin pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kutarajiwa kuachwa siku za hivi karibuni. Babacar Sarr naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kutarajiwa kuachwa siku za hivi karibuni. Vipi kuhusu Chota Clatous Chama? Hilo wameshaweza kumalizana na klabu ya Simba, lakini zipo taarifa zikieleza Chama ameshaweza kusaini mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Dar es Salaam Young African, na kwa maana kwamba msimu unaofuata Chama hatakuwepo katika kikosi hiko cha wana Lunyasi. Simba wameweza kufikia makubaliano hayo baada ya mambo ya kuto mambo yasiwe mengi kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kinachoendelea kusalia katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tu niwahakikishie mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania kila kitu kinaenda kwa sawa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, na amesema kwamba sehemu zote ambazo zilizokuwa na mapungufu kwenye kikosi chetu cha Simba na hakika kabisa zimefanyiwa maboresho makubwa. Hii ni tafsiri ni nyepesi kwa maana kwamba tunahitaji timu ya ushindani msimu unaofuata. Kila kitu kitaenda kwa sawa zaidi. Na Aubin Kramo naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuongeza mkataba, na mkataba wake hapo awali ulitakiwa umalizike 2025, kwa maana kwamba msimu mzima wa 24 23 24 Kramo alikuwa hayupo kabisa kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na majeraha ambayo alikuwa akisumbuliwa nayo. Sasa Simba wamefikia makubaliano na kuhitaji kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Kama mkataba wake ulikuwa unamalizika mwaka 2025, basi Simba wao muongezea mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana kwamba mkataba wake utamalizika mwaka 2026. Lakini baadhi ya wachezaji wengi kwenye klabu hiyo ya Simba wamekuwa na kuongeza mkataba miaka miwili miwili, kwa maana kwamba mpaka 2026 wachezaji wengi kweli kweli wameongeza Mkataba na kufikia idadi ya mwaka 2026. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kutokea siku za hivi karibuni kuhusiana na hili sakata linalowakabili wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya wachezaji wengine wanaweza kuwahitaji. Vipi kuhusu Ayubu Lakred na vipi kuhusu taarifa inayomhusu Aishi Manula? Club Wekundu wa Msimbazi Simba, zipo taarifa zikieleza kwa maana kwamba wanahitaji kumbakisha Ayub Lakred kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini tumbali na kutaka kumbakisha na mbali na kwenda kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Zipo taarifa za awali Ayubu Lakred alikuwa anahitaji shilingi milioni 500 ili aendelee kusalia kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hilo mambo inaenda kwa sawa zaidi. Baadhi ya wasajili ya wachezaji walioweza kusajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba siku za hivi karibuni leo wanatarajia kutua nchini Tanzania, kwa maana kwamba na kuelekea sasa kwenye klabu hiyo ya Simba na kusubiri taarifa inayohusu kambi itakuwa wanaanza kuelekea lini huko nchini Misri katika mji wa Ismailia. Simba wanatarajia kuondoka hapa mwishoni mwa mwezi huu wa sita, na siku za hivi karibuni wataelekea kule nchini Misri, na wamesema kwamba safari yao hiyo itaenda kuchukua siku za hivi karibuni, na hawawezi wataondoka hapa ikiwa idadi ya wachezaji wote wa klabu ya Simba kutimia na wale wachezaji ambao walioweza kuwasajili kufika nchini Tanzania. Lakini wachezaji walioweza kusajiliwa kwa hivi sasa leo wanatarajia kutua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda sasa kukutana na viongozi ili mambo yaende kuwa sawa zaidi na kujiandaa kuelekea huko nchini Egypti, kwa maana kwamba Misri, kwa ajili ya kuweka kambi huko kwenda kujinoa msimu mpya wa 24 25. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kutokea kuhusiana na hiyo kambi yao klabu ya Simba. Mambo yataenda kwa mazuri zaidi, lakini kwa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kusajiliwa na mpaka hivi sasa na mambo yameenda kuwa shwari zaidi ni Yusuf Kagoma pamoja na Steven Mukwala, Joshua Mutale, Elia Mpanzu, wote hao wameshaweza kumalizana na klabu ya Simba. Mchezaji mmoja tu ambaye mpaka hivi sasa wanasubiri nini hatima ya mchezaji huyo ni kiungo mkabaji kutoka pale nchini Nigeria, lakini mpaka hivi sasa mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Tusubiri na tungoje kuona. Mchezaji wa ASEC Mimosas naye pia tayari ameshamalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba ataenda kuitumikia klabu hiyo msimu mpya, kwa maana kwamba Simba itaenda kuwa imara zaidi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kulingana na taarifa zilizoweza kutufikia hapa kwa baadhi ya wachezaji ambao Simba wanaowahitaji kwenye klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kutokea siku za hivi karibuni, na Simba kufanya usajili mkubwa kwelikweli na kwenda kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wameenda kuyafanyia kazi zile sehemu zote zilizokuwa na mapungufu, zile sehemu ambazo zilizokuwa na hitirafu, kwa maana kwamba wameenda kufanya vile ambavyo walivyokuwa wakitakiwa kufanya katika usajili huu. Msimu uliopita Simba waliweza kuwasajili wachezaji wengi wa kigeni na watu walisema kwamba wachezaji hao walioweza kusajiliwa ni wachezaji wazuri kwelikweli, lakini baada ya msimu tu kuanza mambo yameendelea kwa mabaya zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, usajili huu ambao Simba wameweza kufanya utakuwa ni usajili bora, utakuwa ni usajili mzuri kwelikweli, na Simba hawa wachezaji ambao waliweza kuwasajili watakuwa ni wachezaji sahihi kwenye kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi Simba, au tu ni usajili wa bla bla, au ni usajili tu wa wachezaji ambao wasioweza kuwa na matarajio makubwa sana kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Tusubiri na tungoje kuona. Lakini kauli ya Bwana Mo Dewji amesema kwamba mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kutulia, kwani uongozi wa Simba unafanya mambo makubwa kwelikweli. Wamewaahidi sehemu Ya maboresho makubwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi sehemu zote zenye hitilafu kwenye kikosi hiko cha Simba. Mo Dewji amesema kwamba zote zimefanyiwa maboresho makubwa kweli kweli na kila kitu kimeenda kuwa sawa. Tusubiri tu na ligi ikija kuanza hapa tuone Simba wameenda kufanya maboresho ya aina gani, wameenda kufanya maboresho zile sehemu ambazo walizokuwa wabovu ama zile sehemu ambazo zilizokuwa na hitilafu. Hilo ni swala tu la muda. Hii ni BM News, mimi naitwa Pekuzi.com.